Asifiwe. Lakini mahali hapa ni wangapi ambao hiyo roho ya uoga wengine bado wako nayo? Bwana Yesu asifiwe. Nani hana roho ya uoga hapa? Nani ameitoa hiyo roho ya uoga? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu roho hiyo Mungu hakutupatia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini roho ya uoga bado iko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu anasema hakutupa roho ya uoga. Tumepewa roho, Mungu hakutupa roho ya uoga, bali nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakutupa roho ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. Bali nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ambayo ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu bila Roho Mtakatifu hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alitupatia nguvu ambayo ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo na ya upendo na moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa pia tuwe na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hivyo Mungu anasema hakutupa roho ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wapendwa, kunao wengine roho ya uoga bado inawatawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Roho ya uoga wapendwa inatutawala. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe mpendwa ujapoambiwa Mamake Farida utahubiri ibada ya katikati ya wiki. Bwana Yesu asifiwe. Ama Mamake Farida utachukua kipindi cha kuongoza ibada. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mwingine anatoka tayari anasema, mimi siwezi. Hiyo mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mamake fulani anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni roho ya uoga mpendwa, itoe. Bwana Yesu asifiwe. Ujaposema hivyo wewe unajirudisha nyuma katika kanisa la Bwana. Wewe simama useme ninayaweza. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaambiwa tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. So mpendwa, ujapoambiwa simama uhubiri, simama mpendwa, na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na ile roho ya uoga ya kusema mimi nitasimama vipi mahali pale nikapate kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ujapomkabidhi Mungu, wewe mpendwa unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, ujapoambiwa fanya hivi katika kanisa la Bwana, fanya na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni uimbaji mpendwa, kuna wengine najua hapa wamama wanajua kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mbarikiwe, maana mnajua kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Naona wamama wenye sauti nzuri mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mbarikiwe sana. Lakini bado kunao ambao wako nazo huduma lakini ni waoga. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muombe Mungu mpendwa, umtoe huyu shetani wa uoga, maana shetani wa uoga anarudisha nyuma kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukapate kujitoa wapendwa katika huduma za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huu uoga huu tukapate kuacha. Ni wangapi hawajui kusoma Biblia wapendwa? Nani ambaye yeye hakusoma, hajui kusoma Biblia? Anyoshe mkono. Yeye hakusoma na hajui kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini acha nikwambie mpendwa, hata ujapokuwa hukusoma, Mungu anashukisha neema. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza wewe mpendwa ukashika Biblia na ukaambia mwenzako, hebu nisaidie, kwani hivi vinaenda vipi? Mpendwa, ukiwa wewe mwenyewe umekubali ya kwamba unataka kujua Biblia, Roho wa Mungu atakuongoza na wewe utajua hata kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuongoza utajua kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Maana tukiangalia wale watu wa zamani wapendwa, wengine hawakuenda shule. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuingia mlango wa shule kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walikuwa mapasta. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa mabishop. Bwana Yesu asifiwe. Walifanya vipi mpaka wakaweza kusoma? Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu aliwaongoza akawapatia neema na wakaweza kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa Mungu hakuna huyu hakusoma wala huyu amesoma. Bwana Yesu asifiwe. Utakalo kwa Mungu wewe mpendwa, Mungu atakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe mpendwa, acha uoga. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme madhabahu ni ya waliosoma. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu si ya waliosoma mpendwa. Hata wewe ambaye hukusoma unaweza kusimama hapa na ukaipiga injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe mpendwa, toa uoga mpendwa. Leo nimekuja nikwambie ya kwamba uoga hautakufikisha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Simama na huduma ya Bwana wewe mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa sifa ni mamake fulani aimbe, Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sauti uko nayo mpendwa, lakini wewe una ile hali ya kuwa mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kanisa la Mungu hakuna ambaye hawezi wapendwa. Kila mtu Amechaguliwa na Mungu na sote tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na sote tunamuinua huyu Mungu aliye juu, wala hatuchagui hata kabila mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hatusemi huyu ni Mchonyi hawezi kuhubiri, huyu ni Mgiriama hawezi kuhubiri, maana hili kanisa liko Chonyi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu ako na uhuru wa kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata Biblia yetu inatuambia ya kwamba hakuna Myunani wala Myahudi, sote tuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kanisa la Mungu hakuna maskini. Bwana Yesu asifiwe. Sote ni matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe mpendwa, usijione ya kuwa uko katika hali dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Sote tuko sawa katika kanisa la Mungu. Kama ni utajiri ni wako, kama ni mambo mengine ni yako kule nyumbani, lakini tukiingia hapa sote ni matajiri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ujaposema mchango, kila mtu anajitolea mahali hapa. Wakununua atanunua, wakuleta nazi, mwenye hana analeta hata nazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Watu wote wako sawa. Toa kile ulicho nacho kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe mpendwa, toa uoga katika kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Simama katika kuihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mchungaji amesema ya kwamba wiki ijayo hatakuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu sasa achaguliwe kwa ajili ya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Utapata ni fulani na fulani ndio anasimama katika madhabahu ya Bwana kwa ajili ya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wengine tuko wapi wa mama? Sisi wengine tuko wapi wa baba? Bwana Yesu asifiwe. Tutoe uoga wapendwa, tukapate kuihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Usijione hufai mpendwa, wewe ni wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukapate kujifundisha, tukapate kusoma Biblia wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe si mtu wa kushika Biblia mpendwa, utajuaje? Ha? Utajuaje Biblia yasemaje kama wewe si mtu wa kushika Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tuwe na tabia ya kushika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Soma Biblia mpendwa, Biblia ndio inaweza kukusaidia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ndio inakutoa uoga mpendwa, ili ukasimame kwa ajili ya Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa wakati mwingine nimejizoesha kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa kule kazini wakati mwingine unapata uko free. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kama uko free, kama uko busy. Bwana Yesu asifiwe. Hasa mimi mara nyingi hupenda kuchukua hii simu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kuangalia angalia hapa kwa semaji hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ujapoangalia hii Biblia mpendwa, utapata mafunzo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mafunzo haya yatakutoa uoga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na utasimama kwa ajili ya utukufu wa Mungu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaambiwa hata tuvumilie mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Utayavumiliaje haya mambo mabaya kama wewe ni muoga? Bwana Yesu asifiwe. Si utaenda ufike kule chini uone huku hakuendeki. Bwana Yesu asifiwe. Na urudi nyuma wewe mpendwa kwa sababu ya uoga. Na tunaambiwa tuvumilie mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Utashinda vipi vita wewe mpendwa ukiwa ni muoga? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tukasimame katika maandiko. Tuache vikundi ambavyo havieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anakupeleka kikundi ambacho ni cha masengenyo mpendwa, hicho hakikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Vikundi ambavyo havieleweki mpendwa havikusaidii kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Simama katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Simama katika kulinena neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na hofu mpendwa. Pale huwezi, Mungu anatoa njia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua inafikia wakati unaambiwa Mama Darlington, mimi nilikuwa nikipitia hali ngumu wakati mwingine, naambiwa Mama Darlington wewe ndio utahubiri. Sasa nashindwa mimi pale mbele nitaenda kuongea nini? Naanzwa na hofu tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ujapoanzwa na hofu mpendwa, ukifika pale mbele hilo neno limeisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana utakosa la kuongea mpendwa. Lakini acha Roho wa Mungu awe ndani yako na kuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Roho wa Mungu atakuongozaje kama wewe si mtu wa kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Hata huo uoga mpendwa utautoa vipi kama si mtu wa kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Maana ni umwambie Mungu nisaidie nitoe huu uoga. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani wa uoga ananitawala. Bwana Yesu asifiwe. Ni umwambie Mungu akusaidie, umuombe Mungu ili huyu shetani wa uoga akutoke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe unasema Bwana nitoe uoga, basi na hakuna chochote, huombi. Sasa huyu Mungu atakutoa uoga vipi kama huombi? Bwana Yesu asifiwe. Pia uwe na huu ushuhuda wa kwamba wewe ni mtu wa kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Huku tutasema wengi wako busy mara mashambani, lakini kuna wakati unapata wakati wa kupiga story. Bwana Yesu asifiwe. Hata hizi story hizi unaweza enda kwa jirani yako ama kwa mshirika mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye pengine ako na Biblia hapo, lakini baada ya kumwambia hebu tusome some hii Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi nipate kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huwa nakuona unahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Si unipe ile siri ya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako nipe siri ya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi huwa ninasikia uoga. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako nipe siri, usiogope. Maana ujapokuwa wewe ni mtu wa kuuliza uliza, wakati mwingine utaambiwa yule fulani naye basi upende sijui nini, lakini wewe mpendwa husengenyi, unauliza habari ya ujumbe wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tukajifunze kuambiana, kusemezana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ziko za simu siku hizi, hata mimi sina Biblia hapa, lakini nashukuru Mungu imezeeka, lakini niko na simu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikitaka Biblia si niko nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tujaribu kusemezana wapendwa na hii Biblia ili tuutoe huu uoga. Bwana Yesu asifiwe. Maana ujaposoma Biblia na mwenzako pengine yuko karibu nawe anakusaidia. Oh, kwa hivyo ukifika pale unafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapata nguvu wewe mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapata nguvu ya kusimama hata tukapata kusaidiana sisi kwa sisi. Tukatoane uoga wapendwa. Maana uoga unarudisha nyuma injili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa wakati huu tuambiwe sasa kuna makanisa karibu 5 ama 6 hapa Chonyi yamefunguliwa. Yanataka wahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wahubiri ni kina nani wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Wahubiri ni kina nani wapendwa? Haya, makanisa yatapata wahubiri ama mtasema hamwezi? Bwana Yesu asifiwe. Mkapate kujitolea kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si uambiwe mama fulani basi utaenda kuhudumia lile kanisa, maana itafika wakati Reverend atakuwa anapanga. Bwana Yesu asifiwe. Fulani utaenda kuhudumia lile kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na fulani utaenda kuhudumia lile kanisa. Je, wewe mpendwa, kama ni muoga utasimama vipi mbele za wale washirika wachanga ambao
Yes.
wanahitaji kukuzwa? Bwana Yesu asifiwe. Utasimama vipi na wale washirika mpendwa wakuze kama wewe mwenyewe unaooga ndani yako? Mwambie shetani wa uoga ashindwe.